Mungu.
Hiyo ndio nia yetu na slogan yetu. Hata hilo jina Tijara was very intentional.
Mhm.
Tijara in Arabic unajua ni business, kufanya biashara ni tijara.
Kweli.
Na tukaita sasa sisi tuko kwa biashara na Mwenyezi Mungu.
Mhm.
Haya, vipi tuko kwa biashara na Mwenyezi Mungu?
Mhm.
Tunaleta different items zenye zitakumbusha Waislamu every day.
Naam.
Leo uko kazini, uko nyumbani, uko na watoto, uko njiani, tutakukumbusha Mwenyezi Mungu. So tukienda kwa mambo ya kulea watoto, na najua sasa watoto wako nyumbani, tukaanza, kuna vitabu tumechapisha, mi nikikuwa one of the authors.
Wako nyumbani. Naam.
Kuna vitabu tumechapisha for children, zinaitwa, the series inaitwa Ulul Azmi Minar Rusul, the five greatest prophets in Islam.
Mhm. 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 Naam. Mhm.
Wajua kwamba watoto saa hii wana hii changamoto kwamba wanataka role models.
Naam.
Ukiuliza watoto who is your role model, Olympics ndio hizo zaisha, watakumbuka sijui nani aliwin which race.
Zinaishi. Mhm.
Ukienda kwa football they'll tell you all the footballers, wako team gani, they are worth how much, walizaliwa wapi.
The footballers. Mm. Kweli.
Lakini ukiwauliza mtume, subhanallah, watoto hawajui. So hapo ni wazazi pia tumefeli because our role models, mbona mtoto atafute kwa TV, atafute huyo footballer, mbona usimwambie kwamba kuna mitume?
Mhm. Tumefeli. Mm. Mhm.
Na hao mitume ndio the best role models, si leo si kesho, mpaka siku ya Kiyama.
Mhm. Naam.
So tukachapisha hizi vitabu zaitwa Ulul Azmi Minar Rusul series. So the five greatest prophets in Islam ni wangapi?
Mhm.
Ni watano.
Mhm.
So tukawaandika ni Nabii Nuh kama kitabu cha kwanza, tukaandika Nabii Ibrahim alayhi salam, tukaandika Nabii Musa alayhi salam.
Mhm. Mhm.
Chenye hatujachapisha bado ni Nabii Isa alayhi salam, lakini tumechapisha pia Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Naam.
So tumeandika hizi vitabu ndio tunataka watoto sasa vile wako nyumbani saa hii, for example hii time ya likizo, upatie mtoto kitabu asome.
Mhm.
Kama presentation, nakumbuka nilisema Islam is a treasure and we package it like trash.
Yeah. Aha.
So tumepackage hizo vitabu in a way that is attractive. Na ningependa kusema kwamba I'm one of the authors.
Kweli zinapendeza mashallah. Mhm.
Wakumbuka kwamba nilisema kama Mwenyezi Mungu amenipatia kipawa cha kuandika, nisiandike tu habari hapa duniani, naandika na habari ya akhera, ndio inshallah Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama maybe nitashika hii kitabu niseme Mwenyezi Mungu niliandika hiki kitabu.
Naam. Kweli. Kweli. Kesho. Inshallah. Iki kweli.
So hizo vitabu tumeandika, mimi nimeandika na mwenzangu yuaitwa Miswale Zingizi.
Mhm.
So mimi niliandika kuhusu Nabii Ibrahim alayhi salam, na nimeandika my favorite of course is Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Aha.
So hizi vitabu tumezichapisha, tunataka watoto wapende mitume, tunataka watoto wapende Uislamu, na tunataka watoto wakikumbuka role model.
Mm. Kweli. Mhm.
For example, najua kuna watu wananisikiza sasa hivi, maybe watoto wako watu umewapatia haya majina, maybe mtoto yaitwa Nuh, mwingine yaitwa Ibrahim, mwingine yaitwa Musa, mwingine yaitwa Isa, mwingine yaitwa Muhammad.
Mhm. Mhm. Mhm.
But ukiwauliza niambie kitu moja ama mbili about Nabii Nuh for example, mtoto ajui na yaitwa Nuh.
Hawajui. Mm. Hajui kweli. Mhm.
So wewe mzazi wafikiria umefanya nini?
Hapana.
Umefeli.
Naam, naam.
So ukikuwa na kitabu kama hichi cha Nabii Nuh, mtoto atasema Nabii Nuh ni yule mwenye alijenga safina. Nabii Nuh ni yule alingania watu wake for 950 years.
Mhm. Mhm.
So mtoto maybe akikuwa na changamoto maishani atakumbuka mimi naitwa Nabii Nuh, anaitwa nimeitwa jina kama la Nabii Nuh, na nikipata mtihani maishani aliishi miaka 950 na alikuwa na hiyo subra, maybe wacha pia mimi nikuwe na subra.
Mhm. Mhm.
Kwa nini umemfunza?
Naam. Naam.
Lakini kama hujamfunza mtoto anaitwa tu Nuh, ukimuuliza Nuh ni nani hana habari.
Mm. Kweli.
Same thing na Nabii Ibrahim. Kama umeita mtoto na Ibrahim hilo jina alayhi salam, ni nini chenye unauliza mtoto ni kitu gani unapenda kuhusu huyu mtume?
Mhm.
Kama especially wako nyumbani na tuwalea, tunaweza enda na watoto tuambie the first hiyo miracle ya Nabii Ibrahim alayhi salam, vile aliuliza babake, alikuwa mtoto mdogo about 6-7 years I think, hakuwa amefikisha hata miaka 10.
Naam. Mm. Mhm.
Anauliza babake, mbona watengeneza sanamu? Mbona mnaabudu sanamu? Imagine that's a child who is less than 10 years. We na mtoto wako anaitwa Ibrahim, umemfunza nini?
Mhm.
So if you uambie huyo mtoto hatutakani kuabudu sanamu, na ningependa mtoto wangu kwa sababu umechukua hili jina la Nabii Ibrahim, pia wewe ukuwe mtoto wa kuuliza maswali, ukuwe mtoto wa kuuliza mbona tunafanya hivi.
Mhm. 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 Mhm.
For example, kama ni familia, nimesema kwamba sisi wote lazima tusome dini, sio?
Kweli kweli.
So mtoto anaweza kuwa anaitwa Nabii Ibrahim na anaishi katika familia, maybe wanajiita Kiislamu lakini hawajasoma, sio?
Mhm.
So maybe aone kuna functions fulani zinaendelea, mtoto anaweza uliza mzazi, mbona tufanya hivi?
Mhm. Mhm.
Mi nauliza kwa sababu nimeitwa jina la Nabii Ibrahim na aliuliza babake maswali na pia mi nataka kuuliza maswali ili nielewe.
Mhm. Kweli.
So why we wrote those books ni those practical examples. Kama waitwa mtoto yuaitwa Nabii Musa, anajua anything about Nabii Musa?
Mhm.
Kama mtoto anaitwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anajua chochote? Anajua kama mtoto for example na Mwenyezi Mungu maybe mtoto amejipata katika familia maybe amepoteza baba na mtoto ni yatima, sio?
Mhm. Mhm.
Ukimweleza story ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umwambie mtoto maybe wewe uliona babako, yeye hakumuona, yeye hakumuona, hakuona babake, alizaliwa kama babake ashafariki, akakaa miaka kidogo tena mamake pia akafariki, sio?
Mhm. Kweli. Mhm.
So you are encouraging the child, unamwambia ili tatizo lenye uko nalo kuna mitume pia walipitia, na maybe hata umeitwa Muhammad, so jua kwamba Mwenyezi Mungu anakutakia mazuri.
Mhm. Kweli. Mhm.
So that's why we have written these books, kwamba wazazi tafadhali, najua sahii technology imetuweka pabaya.
Mhm. Mhm.
Tuambiwa technology is a double edged sword. Double edged sword means ina uzuri na ina ubaya. Inategemea wewe mwenyewe vile umeitumia. Sasa sisi wazazi, vile ulisema wewe mwenzetu aliuliza, kwa sababu hutaki shughuli ya watoto, wachukua simu, sijui iPad, sijui nini, wamwekea some programs, wamkalisha hapo kwa kona, mwambie haya jishughulishe.
Mhm. Kweli. Mhm. Unamwacha.
You have no idea mtoto anaangalia nini.
Kweli. Nini kweli?
Na kuna watu wabaya pia wamejua, wakiona tu mtoto wanaanza kupop up.
Mhm.
Kuna vitu zinaanza kupop up kwa hiyo screen.
Pop up kweli. Ah, naam.
We hauna habari, umepatia mtoto for 3-4 hours, watu wanaanza kuongelesha mtoto online, haujui.
Mhm. Mm. Kweli ni hatari.
Before you know it, mtoto ameanza kufanya vitu zingine za maajabu because wewe kama mzazi hutaki kushughulika.
Naam.
Na kuna kitu I think maybe nitasema, the first aya of the Quran yasemaje?
Mhm. Mhm. Mhm.
Soma.
Soma kweli, Iqra.
There is nothing, hata ndio Iqra yenyewe tuko hapo. There is nothing as important as kusoma.
Mhm.
Mi ningependa kuambia wazazi kuna kitu sahihi, maybe I'll use my example.
Mhm.
Unajua watu wa journalists wapenda kuongea.
Mhm. Kweli.
Kuna example I like using.
Mhm.
Mimi nikikuwa mdogo, wazazi wangu walikuwa walimu. Mama alikuwa mwalimu primary, alipenda hiyo lower primary, alifunza mpaka akaretire.
Mhm. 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 Mhm.
Alisema hataki watoto wadogo wakubwa, yeye anataka those innocent kids that come.
Wakubwa. Mhm.
Aliwafunza for more than 30 years mpaka akaretire.
Mashallah. Mhm.
My dad was also a high school teacher. What my parents did is they introduced me to reading.
Mhm.
Mimi nikikuwa primary school na wazazi walionipeleka, at some point tulienda boarding.
Mhm.
My mom alikuwa ananinunulia storybooks. Subhanallah, mi husema ndio hivyo, Allah is the best of planners. Mamangu alikuwa ananinunulia storybooks, anaweka kwa box, naletewa shule.
Mhm. Mashallah.
I remember those storybooks till today.
Mhm.
I don't know, Njogu the Prophet, Trufena the city nurse, I don't know who.
Mhm.
And I'm like, so she introduced me to start reading.
Mhm.
So I start imagining things kwamba oh, mtu akikuwa nurse kumbe hivi ndio anafanya. Kuna ingine sijui ya cabin crew kufanya kwa ndege, kuna mwingine.
Mhm. Kwa ndege.
So my mind became very, yes, I became very imaginative.
Yaani inafungua akili ya mtoto.
And remember the other thing, what ukisoma vocabulary ya mtoto inakuwa nzuri sana.
Mhm. Mhm. Kweli.
Ukiwekwa ni wa kuongea hauna shida, vocabulary zinaingia hivi.
Naam. Mhm.
Some of the compositions we used to write, tunaangalia baadaye, we were like, subhanallah, ni mimi niliandika.
Ni wewe uliandika, kumbe ni vitabu ambavyo ulisoma awali.
Because vitabu, nilisoma vitabu, so my languages became very easy now.
Mhm.
Subhanallah, I ended up hata kufanya communication, writing na nini.
Kweli, writing, naam.
So ni umuhimu wa wazazi kuanza kulea watoto the right way. Mimi naamini kwamba of course mi hujiambia Allah is the best of planners, but hiyo foundation wazazi walinipatia kusoma, kunipatia vitabu.
Naam. Mhm.
Mimi nilikuwa mtu akitaka storybook anaambia, that time na Isabella is my other name in my other life, nasema mwende uangalie Isabella, I'm sure she has a storybook.
Mhm. Mhm.
So I started reading very early.
Mhm. Kweli nimegundua kuwa katika maelezo yako kuwa siri kuu ya kulea huyu mtoto ni kwanza umfahamishe mambo muhimu kwa kumpa elimu muhimu, na sisi ni Waislamu kwanza tutangulize elimu ya dini, na mtoto bila shaka atajaliwa ufahamu, atapata ule ufahamu wa kufahamu mambo ambayo yatamfaa.
So as I, yes, naam, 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 naam,
Na bahati mbaya sisi tuna Yani tuna introduce watoto kufahamu mambo ambayo yana umuhimu, cartoons the whole day, vipindi ambavyo vina maana na kupongeza sana, ndio maana umebuni TIJARA. It's a gift shop.
Yes.
It's a gift shop.
Maybe nitaeleza. Yes.